Bwana chimba, tumehangaika sana, tumehangaika sana kupata huu mti. Hichi unasikia kisiki cha mpingo.
Kawile babu.
Hiki ndio kisiki cha mpingo.
Kweli babu?
Magome yake haya ni adimu kweli kweli.
Hivi unasema kweli babu?
Yaani nakwambia hivi. Sasa hapa wale Wapemba waliokuwa wananitafuta wote lazima tuwatibie.
Naam babu.
Lazima watibike.
Kweli babu.
Mimi nakuweka wazi. Hichi kisiki cha mpingo hichi.
Kweli babu.
Hiki bwana nakwambia ni kiboko. Yaani kama ndoo inalegalega kiboko. Kama sijui chumba nazingua kiboko.
Babu, mizizi huku imeanza kuonekana babu.
Tayari tayari. Hebu kusanya kusanya kusanya. Kalete kalete kalete. Basi twende. Chukua mizizi yetu twende. Huu msitu wote huu sisi ndio wenyeji wake.
Kawile babu.
Yaani nakwambiaje Mbeya hii? Na hivi tumebarikiwa kuwa na ardhi ya kutosha yenye rutuba.
Kawile babu.
Sasa dawa zinajitengeneza zenyewe. Unasikia Mwaisa?
Kawile babu.
Nakwambiaje?
Kawile babu. Ule unaponya hadi
Hebu sikiza kwanza. Hicho si kiumbe hicho bwana, ha? Au unaonaje? Sio kiumbe kile?
naona na mimi.
Kama kiumbe au mzigo? Sasa sikiza.
Kawile babu.
Hicho ni kiumbe.
Kwa tunafanyaje?
Twende, twende, hebu twende, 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 twende.
Kawile babu.
Bwana bwana.
Babu.
Ya walimwengu mengi. Hiki sasa kiumbe hiki.
Babu, tuende pole, tuende pole.
Bwana, pole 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 pole.
Enda pole babu. Sasa fanyeje babu huyu? Sasa fanyeje babu huyu?
Cha cha cha.
Babu, labda tumuinue kidogo tu.
Subiri, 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 subiri kwanza, usimguse. Usimguse. Ngoja kwanza.
Babu, ni yale mapepo ulioniambia yale yatakuwa yamemuingia.
Huyu bwana inaonekana amepata dhoruba kubwa sana. Usimguse, usimguse, usimguse.
Kawile babu.
Kwa jinsi nilivyoangalia kwenye rada
Ndio babu.
inaonyesha huyu bwana kapata changamoto.
Changamoto gani hiyo babu?
Huyu bwana kapata dhoruba, lakini sasa tutamsaidia na nadhani tumepita huku kwa sababu ya mizimu yangu.
Kawile babu. Kawile babu.
Sasa sikiza.
Kawile babu.
Leta mara moja. Mimi naitanguliza nyumbani.
Kawile babu.
Tutamchukua, tutamuhifadhi kwa sababu hii ni kazi ya mizimu na hutaki kuipuza.
Kawile babu.
Naomba tusaidiane, umesikia? Sio kilichotuleta lakini cha ziada tunakifanya.
Kawile babu.
Tumchukue, tumpeleke mjengoni, si ndio?
Kawile babu.
Alafu kisha kitakachoendelea huko mizimu ataamua, lakini najua huyu lazima ataamka.
Kawile babu.
Hebu tufanye hivyo, tufanye wangu wangu.
Babu.
Ehe. Wewe usiulize. Wewe nyinyi vijana mnapenda hela tu. Ingekuwa hela hapo ungeokota. Lakini kwa sababu mbona
Babu marehemu.
Hamna, huyu hajafa. Huyu hajafa, huyu hajafa.
Mbona mzito hivi?
Sasa sikiza. Tunamweka begani. Wewe mweke begani, mimi namweka begani. Tumeelewana?
Haya ina mambo.
Huyu anakula nini huyu? Anakula mawe au?
Ana mizimu karibu 10 humu.
Sasa twende twende twende.
Kwa babu sione tumebeba hapa mabizimu mengi mengi.
Tulia, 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 tulia.
Kawile babu.
Nisubiri mara moja. Tunaelewana?
Kawile babu.
Kwanza ningepata maji ya baridi hapa.
Kawile babu.
Na chini ya mtungi ingesaidia, lakini hamna shida. Walimwengu wabaya sana ise mjukuu wangu.
Kawile babu.
Mjukuu wangu walimwengu wabaya sana ise. Ah, bwana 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 bwana. Momo ya moyo, momo ya moyo, momo ya moyo.
Ule. Lali. Oya.
Tulia, tulia mjukuu wangu. Tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia. Wewe unaitwa Koncho. Uongo unakosea.
Kwani niko wapi hapa?
Najua utashangaa. Lakini mizimu ya mlokole imekushughulikia. Ondoa mashaka, usiwaze. Kijana wangu, walimwengu wabaya sana ise. Lakini nakupa pole. Kaa hapo. Wewe unakumbuka nini? Kaa hapo, kaa kwa uzuri. Pole mjukuu wangu. Walimwengu wabaya. Pole sana ise. Shukuru mzimu yangu, mizimu ya wazee wangu imenifanya mimi nikuaishe. Ilikuwa bado masaa machache sana tukupoteze. Shukuru sana mizimu yako. Na Mola wako ni mkubwa sana, ise anakupenda.
Hapo babu alikuwa ameingiwa na lile jini lile likubwa, anaonekana huyo.
Eh bwana. Mjukuu wangu hujakuwa, hujajua mengi, wewe subiri.
Kawile babu.
Pole sana mjukuu wangu. Unakumbuka nini? Pole sana ise. Ndio ulimwengu. Pole pole kijana wangu, pole sana ise. Pole sana, walimwengu wabaya. Usilie, usilie. Usilie, usilie. Usilie, usilie. Usilie, usilie. Mshukuru Mola wako kwa sababu wewe bado una siku nyingi za kuishi. Na kuona uko mbele bado na miaka mingi sana. Walimwengu watafanya yao, lakini katu mipango ya Mungu hawawezi kuipangua. Usilie mjukuu wangu, antia huruma. Pole sana ise. Pole, utafanya mizimu ilie. Sasa utafanya mizimu ilie ise, eh? Usilie mjukuu wangu. Usilie. Mimi ni mtu mzima naelewa machungu. Mimi naelewa machungu.
Sababu anza kulia nawe.
Walimwengu wabaya sana ise, tamaa. Siwezi kuvumilia.
Babu. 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 Shikamoo.
Marahaba, marahaba mjukuu wangu.
Naona umepumzika hapa.
Bwana bwana, niko hapa na tafakari ya ulimwengu.
Ndio.
Bwana, unaendeleaje? Unajisikiaje sasa hivi?
Kwanza namshukuru Mungu, hali yangu inaendelea salama.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na ninashukuru kwa kunisaidia, sina cha kulipa mzee wangu. Lakini Mungu mwenyewe ndio atakayekulipa wewe. Kwa sababu pasipo wewe sidhani hata kama ningekuwepo duniani tena.
Shem, ukiwa unakuja basi naomba uje na maji ya kunywa. Au utakataa? Nakukubali. Kinachonichanganya ni muda unaopatikana.
Nakukubali sana shem, sema tu.
Ewe naye ushaanza mambo yako shemeji.
Sio kama ishaanza. Unajua toka wewe umekuja. Yaani sasa hivi napumzika kazi.
Kwani kawaida tu.
Unachapa kazi wewe. Ah.
Ila unajua nini? Nimemiss kweli mume wangu.
Unajua mme wako tukienda tu na ukweli, yule kweli ni wakuja, ni wabushi.
Hata kama.
Lakini alikoenda huko na bro, akirudi atakuwa yupo tofauti.
Kwa nini?
Tofauti na zamani. Sababu nakumbuka hata kipindi anaenda bisuruali lake lile, mimi nikajiuliza huyu anaenda majarubani au anasafiri?
Ngoja tuone. Ya, mambo ya kawaida tu.
Nikashindwa kuelewa. Lakini fresh, chaguo lako.
Ya, hivyo hivyo tu. Maana ile hali ya kule na huku si ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli. Lakini kule kijijini sometimes maisha ya kijijini unajua ni mazuri.
Yenyewe yana ubora wake lakini si kama huku mjini.
Na sio kwa ule muonekano wa mume wako. Kwa kweli tukienda tu na ukweli na kuna nyimbo fulani hivi napendaga kuilizaliza inaitwa Dunga Mawe. Sasa yule Dunga Mawe na mmeo mle mle kabisa.
Acha masiara yako basi wewe.
Sijui ni mapacha.
Mbona hata hawafanani?
Lakini fresh. Haina noma. Alafu nilisikia kwamba nguruwe hawa
Hawaoni.
wananikera.
Sasa wanakukelaje?
Unagonga yes. Blaza.
Vipi?
Blaza. Shikamoo blaza.
Basi marahaba.
Wewe mfungua geti wajibu wako hujui.
Wow, she. Wow.
Shemu, habari?
Salama za siku.
Salama.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, mzima?
Mzima za huko.
Ase, nzuri.
She mambo.
Poa, huyu ndo mke wa Koncho.
Huyu ndio mke wa Koncho.
Karibuni.
Shem.
Be.
Rudi kidogo mara moja.
Vipi tena?
Shem, kuna habari ambayo ni ya kusikitisha.
Abe.
Mmeo Koncho hatunaye tena duniani.
Kwa hivyo basi nina kila sababu ya kushukuru sana mzee wangu. Mpaka leo napumua tena. Asante sana mzee.
Mkono huu naokupa ni mkono wa baraka,
Nashukuru sana mzee wangu.
na najua bado ni miaka mingi ya kuishi. Na kutakia tu uende kwa amani, ukapambane. Usipambane na walimwengu, pambana na maisha yako.
Sawa mzee. Nashukuru sana mzee wangu.
Mimi pia nimefarijika kukusaidia.
Asante sana.
Njoo nikuongoze.
Ese, rafiki yangu Koncho nilikuwa nikimpenda.
Pole blaza, pole blaza. Blaza, blaza pole, blaza pole, ni yaote blaza. Aza taratibu.
Niache, niache.
Hamna blaza.